Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi, na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.
1, 2, 3.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanya kazi wote tujiunge pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.
Solidarity Teachers Power Forever.
For teachers power forever.
Naweza kuendelea? Ndugu wanahabari pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Wanging'ombe na walimu kutoka wilaya ya Wanging'ombe, leo hii wanahabari tuko mbele yenu kwa ajili ya kutoa tamko la chama cha walimu wilaya ya Wanging'ombe dhidi ya yanayoendelea kwenye chama chetu cha walimu Tanzania. Ndugu wanahabari, ofisi ya CWT wilaya ya Wanging'ombe ilipokea barua ya katibu mkuu CWT Taifa yenye kumbukumbu namba AB 277 mkwaju 320 mkwaju 10 mkwaju 100 ya tarehe 22 Juni 2023 yenye maazimio ya kuwafuta wanachama wajumbe wa kamati ya utendaji taifa wapatao 20 akiwemo Mwalimu Tobias Kasambala Sanga Kuti kutoka mkoa wa Njombe. Mara baada ya barua hiyo kufika ofisini mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 tuliamua kuitisha kikao cha dharura cha kamati ya utendaji CWT wilaya ili kujadili maazimio hayo ya Baraza la Taifa. Mara baada ya majadiliano, wajumbe wa kamati ya utendaji CWT wilaya Wanging'ombe walifikia maazimio kama ifuatavyo. Moja, kutokubaliana na uamuzi wa baraza hilo kumfutia wanachama mjumbe wetu kutoka mkoa wa Njombe ndugu Tobias Kasambala Sanga pamoja na wajumbe wenzake 20 kutoka mikoa mbalimbali na baadhi ya wajumbe wa ngazi ya kitaifa. Hii tunaifanya kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha walimu toleo la 6 ya mwaka 2014 ibara ya 41 ibara ndogo ya kwanza na ya pili kuhusu sababu za kufukuzwa wanachama, kwamba Baraza la Taifa halina mamlaka ya kuwafukuza wanachama viongozi waliochaguliwa kwenye ngazi za chini, yaani mahala pa kazi, ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya mkoa. Mamlaka iliyotajwa kuweza kutekeleza hilo ni kamati ya utendaji za wilaya na baraza la mkoa, ndipo baada ya kufikia maamuzi ipelekwe ngazi ya kitaifa kwa maana ya baraza la taifa. Azimio la pili tulilokubaliana kwenye kikao cha kamati ya utendaji cha tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 ni kutokukubaliana na mchakato wote wa kutangaza uchaguzi wa kufanya uchaguzi kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji taifa kama ilivyoazimiwa kwenye baraza lililopita. Lakini azimio la tatu ni kutokukubaliana na malumbano au migogoro inayoendelea ndani ya CWT ngazi ya taifa, kwa sababu hali hii inapelekea wanachama kukosa utulivu, kukosa imani kwa viongozi wao na kushuka kwa morali ya kazi, na hivyo kuathiri kiwango cha ubora wa taaluma inayotolewa katika mazingira yasiyo na utulivu wa nafsi za walimu wao, kwa kuwa muda mwingi Viongozi hutumia kulumbana kuliko kuwatetea na kuwahudumia wanachama. Na azimio la nne ni kwamba kamati ya utendaji ya wilaya iliazimia kuendelea kuwahudumia wanachama wa CWT wilayani kwetu na kuwaomba waendelee kuwa watulivu na wachape kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu wakati migogoro hii ikiendelea kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu. Sasa kamati ya utendaji wilaya ya Wanging'ombe na mimi nikiwa ndiye mwenyekiti wao, tumetoa tamko kama ifuatavyo. Tamko letu linasema: kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Wanging'ombe kwa pamoja na kwa kauli moja hatupo tayari kushiriki uchaguzi uliotangazwa na katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na makatibu wenzake kutoka wilaya mbalimbali, kwa sababu tunaamini mchakato mzima uliopelekea kufutwa kwa wanachama kwa viongozi hawa ambao nafasi zao zinatangazwa ulikuwa mchakato batili. Na ulikuwa mchakato batili kwa sababu tunafahamu mchakato wa kuwafukuza wanachama wa chama cha walimu unapaswa uanzie chini ndipo uende juu, kinyume na ilivyofanyika na viongozi wa Baraza la Taifa kwamba mchakato wameufanya wao juu badala ya kuufanya chini, kitu ambacho tunaamini wao ndio wamekiuka katiba ya chama cha walimu Tanzania ya mwaka 2014 toleo la 6. Mchakato tulipaswa tuletewe sisi tufanye, ndipo tuwapelekee wao na wao ndipo wafikie maamuzi. Mwisho tunasema kwa niaba ya kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Wanging'ombe, tunaishukuru sana serikali yetu ya wilaya ya Wanging'ombe kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia, walimu wote wa Wanging'ombe kwa utulivu wao, pamoja na nyie wanahabari kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ya kuhabarisha umma wa Watanzania na umma wa Wanging'ombe kwa pamoja. Asanteni sana. Naitwa Mohamed Ali Saadi, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Wanging'ombe.
Sawa, mwenyekiti, pengine kufahamu tu hiyo.
Ndio. Uchaguzi bado haijapangwa, isipokuwa katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe ameshatoa tangazo kwenye ngazi ya mkoa, lakini pia tangazo hilo limeshabandikwa kwenye ofisi mbalimbali za chama cha walimu wilaya zilizopo kwenye mkoa wa Njombe. Hata sisi tangazo tayari limeshabandikwa pale, lakini kwa kifupi ni kwamba tarehe inapaswa ipangwe na kamati ya uendeshaji mkoa. Sasa sisi ambao ndio wapiga kura wao, sehemu ya wapiga kura tukitoka kwenye wilaya hii ya Wanging'ombe, tunasema hatutashiriki mchakato huo. Kama kamati ya uendeshaji itaenda kukaa na kupanga tarehe ya uchaguzi, sisi hatutashiriki na hatupo tayari. Na tunaamini hata viongozi wetu wa mkoa, kwa maana ya mwenyekiti mkoa na kamati yake ya uendeshaji, sisi tukiwa ni sehemu ya wapiga kura wao, tunawaagiza hawapaswi kuendesha mchakato huu, kwa sababu sisi wakifanya kinyume na sisi tunachotaka, tutaanza kuwawajibisha wao. Haya yaliyofanywa na katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe ni yake yeye na mwajili wake katibu mkuu kama alivyoagizwa. Hatuko pamoja na sisi. Sisi tunasimama na mjumbe wetu wa kamati ya utendaji wilaya ya Wanging'ombe ndugu Tobias Kasambala Sanga, kwa sababu tunaamini ameonewa yeye pamoja na wenzake kutoka mikoa mbalimbali. Hatuungi mkono yaliyofanyika na hatutaunga mkono hasilani abadani. Tunasimama na kuti wetu. Tulimchagua na tunaamini aliyoenda kuyasema kule tulimtuma sisi wapiga kura wake.
Mshikamano
Daima na ndio ukombozi wetu.
Daima na ndio ukombozi wetu.
Kwa mujibu wa katiba yenu, kama nimekusikia vizuri, ya 2014, ilitakiwa unapotaka kumfukuza huyu mjumbe, ilitakiwa wafuate njia zipi?
Ndio. Asante. Kwa mujibu wa katiba yetu toleo la 6, katiba mwaka 2014 ya Chama cha Walimu Tanzania, mchakato unapaswa uanzie kwenye ngazi ya kamati za utendaji za wilaya. Baada ya hapo mchakato huo ufike mkoani kwenye baraza la mkoa. Ukishapita kwenye baraza la mkoa ndipo wao wapeleke ngazi ya taifa, ambapo baraza la taifa ndipo lifikia hayo maamuzi. Lakini pia katibu mkuu amjulishe muhusika kwa maandishi ili muhusika apate nafasi ya kusikilizwa. Lakini mchakato huu haujafuata utaratibu huo, ni kwamba wamefanya wao na kutushushia sisi. Katiba yetu hii imejipambanua vizuri sana, ibara ya 40, ibara ndogo ya 41 na 42. 41, ibara ya 41, ibara ndogo ya 41 1 na 41 2. Wamekiuka wao. Mamlaka ni ya kwetu sisi, sio wao.
Wao walipaswa wasubiri kutoka kwetu.
Sawa.
Ndugu wajumbe wenzangu wa Chama cha Walimu wilaya ya Wanging'ombe, kwanza nianze kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anapambana kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususan sisi walimu. Nimshukuru sana kwa hilo, lakini pia niende moja kwa moja kwenye swali kwamba migongano hii inaathiri vipi utendaji kazi wa taasisi yetu na serikali. Ni kwamba ukiangalia, mimi nasema moja kwa moja secretariat ya Chama cha Walimu, namaanisha rais, makamu wa rais na katibu mkuu, kwa jinsi ambavyo wanaendesha chama kwa sasa hivi wanaathiri mahusiano yetu moja kwa moja na serikali. Serikali ipo kwa ajili ya kutuhudumia sisi wa Tanzania, lakini hususan tukiwemo sisi walimu. Na sisi walimu tuna chama chetu hichi, taasisi yetu inaitwa Chama cha Walimu Tanzania CWT. Kama mnavyoona hii migongano. Kwa tunasema kwamba mahusiano yanavurugwa. Hata ukirejea tu kwamba Mheshimiwa Rais alishawahi teua kuwa wilaya, ambayo kimsingi ni katibu mkuu Japhet Maganga na rais wetu wa Chama cha Walimu Lea Ulaya, lakini hawakukubali uteuzi. Kufikia tu hivyo, ina maana kwamba mahusiano yetu sisi na serikali wanatusababisha sisi walimu kwamba tusiaminike. Unafikiri mimi sipendi uteuzi leo? Mheshimiwa Rais leo akiniteua nisipoenda nimemkaidi. Kwa hiyo kimsingi nakemea na narudia, nakemea tabia ya viongozi wetu wa ngazi ya juu pale, namaanisha rais na katibu mkuu, kwa jinsi ambavyo wanaendesha chama. Mimi nasema moja kwa moja kwamba wanaendesha chama kwa ajili yao binafsi, lakini walimu sisi tunapata shida kuwahudumia huku kwa maslahi yao. Sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia walimu. Kuwahudumia kivipi? Kwamba kutetea maslahi yao na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika mazingira bora na wapate stahiki zao zote. Nashukuru ndugu mwandishi.
Naitwa Mwalimu Sara Nyagawa, mwenyekiti wa walimu wanawake wilaya ya Wanging'ombe, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ngazi ya wilaya. Ili swala linaloendelea katika taasisi yetu kwa kweli linatuvuruga sisi wanachama, lakini pia hata na walimu wetu ambao ndio wanachama wenyewe wanaathirika katika utendaji wao wa kazi. Wanaathirika vipi katika utendaji wao wa kazi? Ni kwa sababu wanafanya kazi wakijua kwamba endapo haki zao hazijaweza kutekelezwa, wana imani kwamba chama cha walimu kipo kwa ajili ya kutetea haki zao. Lakini wanapokuja kuona migongano ya hii taasisi kwamba chama hakiendi katika utaratibu unaotakiwa, chama kimekuwa kina migongano ya hapa na pale, walimu wale watajikuta kwamba utendaji wao wa kazi utaathirika. Je, akipata mkwaruzo au akipata mgogoro wowote atakimbilia wapi? Kwa sababu sehemu yake ya kukimbilia ni kwenye chama. Chama ndicho kinachotakiwa kimtetee haki zake dhidi ya nani? Dhidi ya mwajiri, labda hajalipwa mshahara, hajalipwa madeni mbalimbali, hajafanya nini, yale madeni ambayo yanaenda kumuathiri yeye katika nini, utendaji wake wa kazi. Lakini akipitia kwenye chama, chama kikaenda kikamsemea, kikamsimamia, mwalimu yule ataweza kupata ahueni. Lakini pia tukirejea kwa swala linaloendelea dhidi ya mjumbe wetu wa kamati ya utendaji baraza, sisi kama alivyosema mwenyekiti wetu, sisi wajumbe wa kamati ya utendaji ngazi ya wilaya hatupo tayari dhidi ya hilo tamko lililotolewa na katibu wa mkoa kwamba tusimame kwenda kujaza nafasi upya, kwa sababu sisi tuna imani tuliyemchagua tulimwamini, tulimchagua tukiwa tuna akili timamu kwamba huyu ni mtu sahihi ambaye anaweza kausemea mkoa wetu wa Njombe. Lakini wao wanapokuja na maamuzi yao kwa kukiuka katiba yetu, wanafanya yale ambayo wanaona wao ni sahihi. Sisi hatupo pamoja na wao.
Hamko tayari kufanya uchaguzi tena, kwa hiyo mnataka nini sasa?
Sisi hatupo tayari kufanya uchaguzi. Sisi tuna imani kwamba katibu wetu bado tunaye, Nafasi yake irejeshwe. Kuti sisi ni yule yule, hatutaweza kuchagua kwamba tuna kuti mwingine tutamchagua. Hapana, sisi kuti tuliye naye ni yule yule. Hilo wanalosema kwamba tufanye uchaguzi, sisi kama Wanging'ombe hatupo tayari.
Tupo tupo na kuti wetu Tobias Sanga, Tobias Sanga, Tobias Sanga, Tobias Sanga.
Kuti wetu, tupo na kuti wetu, tupo na kuti tupo Sanga, Tobias Sanga,
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke.
Naitwa Mwalimu Erasto Gervas Chaula, ni mwalimu kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ulembwe, lakini pia ni mwakilishi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi kwenye kamati ya utendaji ya wilaya ya Wanging'ombe. Nianze kwa kunukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye kitabu chake cha Tujisahihishe. Na nukuu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema, makosa ni makosa na dhuluma ni dhuluma, japo watendao dhuluma hiyo au makosa hayo ni wakubwa au ni wengi. Anaendelea kwa kusema, wanachama wanaopenda uhuru na haki hawana wajibu kuhakikisha kwamba makosa hayo yanasahihishwa. Sasa mimi ninaomba niseme kwamba sisi kama wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania tunachukua nafasi hii kuhakikisha kwamba makosa haya ambayo yanafanyika na chama chetu na viongozi wetu wa chama ngazi ya taifa yanasahihishwa, na ndio maana tunakosoa. Lakini pia tunahakikisha kwamba tunasahihisha hii migogoro ambayo inatokea kwa sababu athari yake ni kubwa. Wapo wanachama wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao wanajitoa kwenda kwenye vyama vingine vya wafanyakazi. Na pia migogoro hii inasababisha kutokuwa, yani kulegeza uhusiano kati ya taasisi, yani sisi chama cha walimu na waajiri ambao walimu wetu ambao ni wanachama wako chini yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba sisi kama chama cha walimu tunakemea maamuzi haya ya kufukuzwa kwa kuti wetu, lakini pia tunatoa nafasi kama chama tujisahihishe makosa haya kwa mustakabali na maendeleo ya chama chetu na wanachama wetu kwa ujumla. Asanteni.
Mhami, nafundisha shule ya msingi Utelewe iliyopo ndani ya wilaya ya Wanging'ombe, mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha walimu CWT wilaya ya Wanging'ombe. Mimi naanza kwa kurejea kwenye katiba yetu ya chama cha walimu. Imefika mahali inaonekana sasa chama cha walimu kama kinafanya kazi bila kufuata katiba yake. Wajumbe wetu hao waliofukuzwa wanachama akiwemo Mwalimu Tobias Kasambala Sanga kutoka mkoa wa Njombe ambaye ndo alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji kuti kutoka Njombe, amefukuzwa wanachama bila kufuata kanuni, na pia hatujapewa taarifa kama wametenda makosa yanayopelekea kufukuzwa wanachama. Katiba yetu toleo la 6 ya mwaka 2014 inasema sababu za kufukuzwa wanachama: moja, awe amejipatia wanachama kwa njia ya ujanja au udanganyifu, kitu ambacho haijawa hivyo kwa kuti wetu. Pia kosa lingine, awe amethibitika kutumia fedha za chama kwa ubadhirifu na kupoteza au kuharibu mali ya chama, inapobidi atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini hakuna uthibitisho wote kwamba Tobias Sanga mwalimu mwenzetu huyo anakosa hilo. Lakini kosa lingine ni mwanachama wa chama kingine cha wafanyakazi, kitu ambacho haiko hivyo kwa mwalimu Tobias Sanga. Alafu awe ametenda vitendo vinavyopingana na katiba au maamuzi ya mkutano mkuu taifa, kitu ambacho hakuna uthibitisho wote kwamba amefanya hivyo. Na hali kadhalika awe amethibitika kuwa ni msaliti wa chama, hakuna uthibitisho wote kwamba mwalimu Tobias Kasambala Sanga amefanya jambo mojawapo kati ya haya. Kwa katika hali hii tunaamini waliomfukuza wanachama mwalimu wetu, kiongozi wetu, Wao tunaamini wao ndio wamekiuka katiba hii ya katiba ya 2014 toleo la 6 ibara ya 42 ibara ndogo ya kwanza. Kwa vile wamekiuka katiba, sisi hatuamini yale wanaoyafanya, na zaidi ya yote wanapelekea chama chetu kionekane kwa sura tofauti mbele ya vyama vingine. Katiba ni dira ya kuongoza chama au taasisi yoyote. Inapotokea sasa katiba haifuatwi, ina maana dira ya kuongoza hicho chama au taasisi inakuwa imekiukwa. Asante.
Shukrani sana.
1, 2, 3.
Solidarity forever. Pamoja wafanya kazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49 kwa huduma bora ya malazi na chakula. Fika HM Hoteli.